Hatimaye siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu hatimaye imefika, na hii ni baada ya mwanahabari na mawasiliano ya klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, na hii ni baada ya kufunguka na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, huku akisema kwamba wananchi, mashabiki wa Yanga wote na watu wote ambao walimwanifollow Feisal Feitoto basi wamfollow mara moja, lakini pia atakuja kubainisha na kuweka wazi siku ambayo wananchi Yanga wataenda kucheza katika mechi yao ya raundi ya pili huko katika viwanja vya Amani Complex. So ndo siku hii ya leo ambayo imeweza kufika, ambayo tunaona mashabiki wamejitokeza katika viwanja hivi vya Amani Complex waweze kuona ni kipi ambacho Ally Kamwe ataenda kukiongea, Ally Kamwe ataenda kukizungumza, ikiwa ni mechi ya kwao Yanga ambao wanahitaji kupata alama tatu kwa namna yote ile, kwa namna yote ile wanakwambia alama tatu wanazihitaji. Mashabiki katika viwanja hivyo wamejitokeza kwa wingi sana ili waweze kuona ni kipi ambacho Ally Kamwe ataenda kuzungumza. Je, unadhani Ally Kamwe atamtambulisha Feisal katika upande wa klabu ya Yanga au ataenda kufanya surprise ipi? Licha ya kwamba maoni na comment zimekuwa ni nyingi za wadau mbalimbali, hasa mashabiki wa Yanga. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakisema kwamba Ally Kamwe amefanya hivyo ili kuweza kuhamasisha mashabiki wa Yanga waweze kujitokeza kwa wingi, ikiwa ni moja kwenda kutoa support kwa upande wa Yanga ili waweze kucheza vizuri na waweze kuibuka na alama tatu. Tukumbuke mechi yao ya mwisho walitoka kwa ushindi wa bao 1-0. Je, katika siku hii ya leo nadhani mechi ya leo itamalizika kwa aina gani? Kwa hiyo baadhi ya comment nyingi za mashabiki wa Yanga wamekuwa wakituma hivyo na kusema kwamba Ally Kamwe ametumia njia hii ili kuweza kuwa convince na kuwashawishi baadhi ya mashabiki wengi wa Yanga waweze kujitokeza katika siku hii ya leo kwenye viwanja hivyo vya Amani Complex ili waweze kuongeza support kwa wachezaji wa Yanga waweze kujituma, maana siku zote wachezaji wanajituma sana uwanjani wanapokuwa wameona mashabiki wao ni wengi, lakini pia wanapokuwa wanaimba na kushangilia ile vibe linawapa morali kubwa wachezaji wapate kujituma uwanjani wanapokuwa wanacheza. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ameweza kuongea Ally Kamwe kama njia mojawapo ya kuweza kuwashawishi baadhi ya mashabiki waweze kujitokeza katika viwanja hivyo. Yeye amesema kwamba atakuja kuambia ni kwa nini amemwambia waliomwanifollow waweze kumfollow, atakuja kuzungumza sababu ya kufanya hivyo katika viwanja vya Amani Complex. Lakini maoni ya wadau mbalimbali ndio hivyo wamebainisha kwamba amefanya hivi ili kuweza kupata mashabiki waweze kuwa wengi katika viwanja hivyo vya Amani Complex. Wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho Ally Kamwe aliweza kuongea? Hebu tudondoshe maoni yako, tudondoshe comment yako hapo, na tutakachokifanya tutaipitia, lakini pia tutakujibu. Nikukumbusha tu kama hujasubscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali.